Tukiwa tumeamka, tukiwa tupo na afya njema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kusema alhamdulillahi rabbil alamina. Si uwezo wetu, si ujanja wetu, ni uwezo wa Allah tabaraka wa taala kutujalia kuiona siku nyingine hii ya leo, tukiwa tupo na afya njema, tukiwa tupo na ubora wa hali ya juu. Wapo wengi waliotaka kuiona tena hii siku, lakini siku zao za kuishi ulimwenguni zimekwisha kufika, na wapo wagonjwa walioko hospitalini. Tuwatakie dua, Allah awape shufaa, wanyanyue, warudishe katika afya zao, warudi katika majukumu yao, na wale waliokwisha kutangulia mbele za haki, Allah waingizie miangaza katika makaburi yao, awaondoshee adhabu za kabri, awape kauli thabiti. Tuseme amina na tuseme inshallah, na sisi tuliobaki Allah atupe mwisho mwema. Watoto wa Kipemba 45 ndo namba yetu. Namba nyingine yote usipokuta 45 sio watoto wa Kipemba. Tunasemaje? Tuna jambo letu kwanza, jambo kubwa la uchaguzi mkuu likipita, tunakuja na balaa zita. Ni ubaya ubwela, sio mpenda kaja, ila usisahau kutunza amani, kwa sababu amani ni msingi wa maisha yetu na ni kitu ambacho kuwa kinatufanya tuishi kwa upendo, mshikamano, utulivu. Tuitunzeni amani, tusije tukajaribu kuichezea amani yetu. Ni tunu na amani yetu ni dili kwetu. Tuitunzeni amani, Wazanzibari, wa Tanzania kwa ujumla, tuitunzeni amani. Amani tuipe kipao cha mbele, tufanye uchaguzi kwa salama na amani pasipo kupata maafa ya aina yote, inshallah. Kila laheri ewe mwananchi, nenda kapige kura, chague kiongozi unayempenda. Kila laheri, ubaya ubwela.